Mjomba, niko hapa ndani najituliza. Mtu yote atakayeniulizia mwambie sipo, isipokuwa somo la Meki tu peke yake.
Sawa mwanangu, kama unavyotaka.
Hodi.
Karibu, ingia ndani.
Karibu sema mwenyewe hapo. Mjomba, shikamoo.
Naam. Marahaba, hujambo?
Nashukuru Mungu, vipi hali?
Nashukuru, karibu.
Sijui nimemkuta somo la Meki hivi.
Nadhani atakuwa yuko kwake hapo ndani amejituliza.
Cha kwanza, cha pili.
Ah, mjomba, kwa rafiki yako amekusahau.
Tani mjomba. Tena mjomba saidia.
Karibu mjomba.
Asante.
Karibu.
Ah, mbona kama mna dalili ya mtu hapa?
Ah, hayumo.
Sio ni mtu hapa, mlango mfungwa.
Itakuwaje sasa na ameniambia anajituliza hapo ndani? Ah.
Unajua sio wanaume tena mihangaiko lazima.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Sijui.
Ah, basi mimi sijui, lakini nimemwacha hapa na tangu aingie mimi sijaondoka pale.
Ah, mjomba usitie wasi, usijali atakuja tu.
Ah.
Labda ameenda mihangaiko yake, unajua wanaume tena.
Haya.
Hali zetu hizi.
Sawa sawa.
Mjomba, naona siku hizi makofia hayo.
Si unajua tena mambo yangu.
Sawa mjomba, mchezo.
Ah. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Ah, mwenyewe sielewi mjomba.
Kwa sababu mimi sijaondoka pale na
Lakini mihangaiko mjomba, acha tumsubiri atakuja, turudi na tukamngojee.
haya, sawa basi.
Sawa.
Wewe acha tumsubiri ndani.
Pia mjomba.
Hii kofia hizi za watoto wadogo. Hizi kofia hizi ziko ghali sana hizi.
Sawa mjomba. Sawa.
Ni zetu sisi wazee. Ah. Lamek. Mmekuja saa ngapi hapa? Tumekutafuta. Tumetoka hapa sasa hivi na hukuwepo.
Usijali mjomba.
Oh, mwanangu umeanza kuwa jambazi.
Hapana.
Lakini mjomba, kwani
Ambio endeleaje?
shukuru Mungu mwanangu. Mungu anapenda.
Safi.
Oh, mtu kama wapi? Nakuja kutafuta hapa au huko. Na mjomba ameniambia ulikuwa kwenye chumba chako kule.
Achana nayo mjomba.
Naam.
Sisi basi acha tutoke.
Okay. Kwa hivyo mwafika kwenye mihangaiko yenu.
Kuna mahali tunafika. Si unaelewa si wanaume mjomba.
Sawa mjomba, mimi nakuaminia mjomba. Sijua lazima upite pite ndio na hapa kuwaketa.
Ndio.
Sababu bila hivyo basi giza tupu mwanangu.
Ni sawa sawa.
Ah, sawa mjomba.
Ni sawa sawa.
Kila la heri.
Mazee George, kumekwisha. Laptop zote, simu zote wameiba mazee.
Wewe acha ujinga, hebu kwa serious.
Ukweli tena wamechukua laptop, simu wamechukua, wamevunja kufuli hapo wakachukua. Mmekuja kufuli imevunjwa.
Sasa kina Davis.
Imeenda pia hiyo.
Ewe zote.
Nakwambia ukweli tena zimeenda confirm.
Hebu jaribu kuwa serious wewe.
Nakwambia ile ukweli, njoo confirm.
Siwa.
Silikuwa hapa. Jana usiku nilikuwa nimeweka laptop hapa, simu nilikuwa nimeziweka hapa.
Kumbuka jana. Na
Na hakuna hata moja.
nakumbuka jana zilikuwa na hapa hivi.
Mimi hata sielewi utafanyaje sasa. Lakini nashuku wale madogo wenye walikuwa wanatafutwa, wale madogo wale, kuna ka gang fulani kale kalikuwa kanasakwa sana.
Naam.
Hao madogo nashuku ndo wamefika huko.
Eh. Wacha, sasa itakuwaje jamani?
Sijui utafanyaje, maana itabidi ulipe sasa.
Hasara hii sasa. Kitu ambacho hukilalia kabisa ndio hichi sasa.
Hasara vibaya sana.
Noma kabisa.
Hao madogo hao wenye wanatafutwa.
Wewe. Wa. Noma hii.
Yaani hata sielewi, shida tupu hizi.
Wa. Mpiga huo
Ukisikia umelala vizuri, umeamka balaa, ndo hizi sasa.
kabisa.
Utaambiaje wenyewe?
Sijui. Hapo ni kulipa tu, utafanyaje basi na ndio hivyo imeshatokea.
Shida.
Oe.
Yo.
Tumeweza. Tumefanya nini?
Tumeweza.
Toa hizi vitu hapa.
We. Kazi leo iko ndogo.
Huu mfuko mwingine una masimu, hebu yatoe ukiona hapa nje.
Ila ndefu sana. Nani yako?
Oe. Sikiza alafu. Na bado. Na bado. Kwa hiyo mida yake tena bado tunaingia mtaani. Mpaka tutambue huo mtaa.
Sheria.
Sheria hiyo mwanangu. Sasa hapa unaona, huu mzigo unafaa leo uende wote. Sawa?
Vipi tumvukie ile msela nini?
Yule achana nayo, yule naona.
Snitch.
Kwa hiyo tunamaliza nao mzigo na kila mmoja anaweza kigeto, sawa?
Sasa masuala
Alafu leo usinitimbie homo, nitimbie kesho.
wazi na noma. Masuala ya nguo vipi?
Hakikisha unavaa zile nguo zile zile ndo zako homo.
Sasa mzigo situregeshe ama
Sasa tufanye hivi. Turudishe huo mzigo. Hizi.
tugawanye?
Acha hizo. Eka hizi ndani, eka hizi ndani. Hizi pia eka hapo. Unaona hizi? Hizi zitabaki hapa ndani, tutaenda nao mzigo huu.
Timbe.
Wenzetu.
Mwanangu, nikuulize swali. Hivi kwa nini wewe humpendi mwenzako? Mafanikio yake yanaweza kuwa hayakuridhishi kwa njia moja ama nyingine. Ama shida iko wapi?
Mjomba, ushajiuliza hizo pesa zote Lameck analeta hapa anatoa wapi? Sisi hatuna mahali kwa kupata pesa mjomba. Tunakula vizuri, tunavaa vizuri. Sikatai analeta kila kitu, lakini unajua yuatoa wapi hizo vitu?
Mwanangu, wewe humpendi Lameck. Wewe una tatizo. Kwa sababu mimi sioni kama kuna shida yoyote hapa. Anacholeta, analeta kwa sababu ameleta nyumbani. Sasa shida iko wapi wakati sisi tunafurahia matunda ya nduguyo anayotafuta kituletea? Wewe unaona kuna shida?
Shida ipo. Mkalishe Lameck, ujue ameitwa kazi wapi na anafanya kazi gani.
Sikiza mwanangu. Mimi ninachokijua na ninachoamini ni kwamba Lameck hawezi kufanya uhuni wa aina yoyote, wala hawezi kuwa Lameck ni mhalifu. Najua anachokipata, anachokileta ni kwa sababu ya bidii zake tu. Wewe humpendi Lameck wewe, na una tatizo mwanangu wewe. Hivi sasa hivi Lameck atakuwa anatuletea ama ananiletea mapato, mara amenipatia hiki amenipatia hiki kwa sababu ya uhuni.
Hilo haliwezekani kabisa. Mwanangu Lamek mchapa kazi yule. Mjomba.
Ah, shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi? Si kawaida yako kufika nyumbani muda kama huu. Kunaweza kuwa kuna tatizo lolote? Umeshangaza leo mjomba.
Ah, usijali mjomba, si unajua pia kuna kwenda na kukosa na kurudi nyumbani, na kuna kwenda na kupata na kurudi nyumbani. Kwa hiyo vyote sawa tu.
Mjomba, tunavyozungumza hapa, dada yako alikuwa ameketi kiti hiki hiki sasa hivi hapa.
Naam.
Hatujamaliza hata dakika mbili. Akaniambia maneno ambayo mimi yamenitatiza kidogo mjomba.
Tunu huyo.
Tunu, lakini anasema kwamba wewe unaweza kuwa muhuni. Mimi nikasema hey, ni muongo. Mimi najua wewe ni mtu na bidii zako na huwezi kuwa unatumia aina yote ya uhuni.
Mhuni.
Kama vipi mjomba?
Kwa hiyo mimi anaona shughuli zetu zote nazozifanya basi mimi nafanya uhuni.
Ndio mimi namshangaa.
Ah, baba, mimi ni mwanaume na ni lazima nipambane. Alafu pia baba, kitu chengine ni kwamba hakuna siku sungura atazaa mwewe. Wewe ni mjomba, mimi ni damu yako.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe haujafanya vitu kama hivyo, basi mimi siwezi vifanya.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo ondoa shaka kwa hilo, siwezi, kwani mimi niwe muone.
Mimi nakuaminia mwanangu. Na naamini kwamba mimi sikuweza kujaliwa kupata damu ya wahuni wahuni. Nitakuwa na watu wapi wahuni? Mimi naaminia kijana wangu wewe ni mchapakazi. Mjomba.
Usiwaze baba. Alafu hizi leo ndio kwa wazee wenzako kule,
Mjomba.
kapate kahawa na wazee wenzako kule baadaye.
Mjomba.
Naam.
Hizi za kwangu ama wasema sasa ndio za matumizi hapa ndani ya nyumba?
Ah, hizo ni za kwako, za matumizi nitakuzingatia tu.
Asante mjomba. Mimi nakuamini. Ndio maana nimemwambia dadako kabisa kwamba hapa wewe ni kijana mtanashati, kijana mchapakazi, kijana shupavu.
Ukimuona tena bado mwambie wanaume ni kupambana.
Mjomba. Mjomba, endelea kupambana. Yaani sasa hivi mimi sina shaka na wewe.
Asante mjomba.
Pambana mjomba, pambana kisawa sawa, kufanya hivi na hivi, lete mambo ndio kama haya mjomba. Asante mjomba.
Ah, sawa.
Haya haya mwanangu.
Ah, niko hapo ndani.
Okay mwanangu.
Waridhika mjomba kwa kuwa umepewa pesa, ilhali hujui zatoka wapi. Yule ni kaka yangu na mimi simwamini.
Yaani hivi kinachokukera mwanangu wewe ni kwa sababu mimi nimepewa shilingi 50,000. Yaani hakuna kitu kingine chochote hapa. Najua kinachokukera zaidi ni kwa sababu hujapewa kitu. Si ndio? Mimi nakwambia hivi. Lamek ni mchapakazi yule na anatumia bidii zake. Lakini wewe kwa sababu ya chuki zako binafsi ndio unajaribu kuleta leta tu chuchuchuchu nyanya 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 nyanya.
Wasema Lamek anachapa kazi. Kazi gani anachapa? Mbona sijawahi muona siku moja ametoka hapa asubuhi akarudi kama amechafuka. Leo hii amekuja amekupa 50,000. Asa.
Tunu, sikiliza nikwambie. Mahali ambako unaenda sasa hivi wataka kuona kabisa hasira yangu wewe iko wapi, si ndio? Wanitafuta undani, sio? Yaani unajaribu kuchukua moyo wangu dunge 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 hivi kwa sababu kuona mimi true colors zangu wewe, si ndio? Sasa fanya hivi. Mimi nakwambia hivi, afadhali uondoke hapa kwa sababu Lamek namjua mimi na hawezi kufanya uhuni wa aina yoyote, lakini wewe kwa sababu ya chuki zako binafsi ndio zinakufanya unaongea mambo mengi. Sasa fanya hivi, wewe baki hapa, wacha mimi niondoke. Lakini ukae ukijua mimi ninachojua kwamba Lamek hawezi kufanya uhuni wa aina yoyote na nitaendelea kumtetea mpaka pale nitakapokufa.
Mjomba.
Dadangu, Najua wanijali sana, lakini umekosa namna ya kujua nafanya kazi gani. Ndio maana kila siku wanisema kwa mjomba, ila natumai wanijua.
Kaka, mimi nisamee. Haya yote ni kwa sababu nakupenda. Ninachotaka kujua ni kazi gani wafanya.
Tunu. Kwa hiyo wewe wataka kujua mimi ni kazi gani ninafanya? Hello. Niambie vipi? Ndiyo. Niko nyumbani.
Kuna nini? Ah, Lamek. Lamek. Lamek mwanangu. Kuna nini?
Kaka.
Kumetokea nini mwanangu? Mbona sielewi?
Kaka.
Lamek.
Kaka.
Lamek. Imekuwaje Lamek?
Kaka.
Lamek. Lamek mwanangu.
Kaka.
Enuka mwanangu Lamek.
Kaka.
Somo. Lameki!
Umefanya nini mwanangu?
Umefanya nini kakangu?
Lameki!
Umefanya nini mwanangu Lamek?
Umefanya nini kakangu?
Mjomba, sina ufahamu na jambo hili mjomba.
Umefanya nini kakangu? Wewe ndio ulikuwa mwisho kuongea na kakangu.
Lamek.
Umefanya nini kakangu?
Lameki! Lameki!
Wacha kakangu, umefanya nini kakangu?
Tulia Tunu!
Wacha kakangu.
Tunu tulia!
Wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kuongea na kakangu.
Mjomba!
Umefanya nini mwanangu Lamek?
Wacha kakangu.
Hapana mjomba, mimi sio kulaumiwa kwa jambo hili.
Umefanya nini?
Mjomba mfukuze huyo.
Wewe itabidi uondoke hapa Lamek.
Mjomba, wewe ni mzazi wa aina gani?
Ondoka. Ondoka nasema ondoka.
Hapana mjomba.
Lamek mwanangu.
Nisikize mjomba, Lameki. Lameki.
Wacha kakangu. Jamani kakangu.
Lameki. Lameki. Somo, amka Somo. Mjomba, mjomba, wewe ni mzazi wa aina gani? Usitaka kujua hata mwanao anafanya kazi gani?
Yaani sasa unalaumu kwa sababu gani hapa? Eh?
Hapana.
Kaka!
Unajua hata mwanao anafanya kazi gani?
Tuone majuzi na unalaumu ha? Unalaumu kwa sababu gani?
Kaka!
Lameki, Lameki.
Kaka!
Ah. Mjomba.
Lamek.
Kakangu.
Mjomba.
Lamek mwanangu.
Mjomba nisikize mjomba. Wewe ni mzazi aina gani?
Unataka kusikiza nini?
Usitaka kujua hata mwanao anafanya kazi gani? Ona sasa. Si muda mchache utaona hata mimi nimeuawa sasa hivi.
Hatutauawa kwa sababu gani sasa?
Ndio.
Kakangu.
Ona.